La Padri Emmanuel, makarani wa sensa watakuwa na usalama gani? Hili swali kwanza kwa maeneo yote tunasema katika sensa hii kila karani wa sensa atakuwa na kiongozi, aidha mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe. Kwa kila karani atakuwa na mtu nyuma yake kwa ajili ya kuenda kwenye kaya kumtambulisha, hata enda mwenyewe kujitambulisha, atakuwa na mwenyeji wake wa kwenda kumtambulisha. Lakini tunasema zoezi la sensa tunalianza saa 6 usiku, ile saa 6 usiku tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Kwenye na nitajibia kuna swali mtu alisema la wasafiri, namkumbuka ni Pastor, nataka niunganishe kwa sababu yanaenda pamoja. Pastor Raphael aliulizia kuhusu kuhesabu wasafiri. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kwa maeneo ambayo tutaenda kuhesabu usiku, kwa sababu kuna wale watoto wanaolala mitaani, inatakiwa tuende ule usiku wa sensa tuyatambue hayo maeneo, na tumeshafanya hiyo kazi ya kuainisha. Tutaenda kwenye hayo maeneo kwa hesabu. Kutakuwa na ulinzi, hautakuwa ulinzi wa askari walio kwenye uniform. Inapendekezwa kwamba atavaa kiraia ili kutokuleta hofu kwa watu, lakini kutakuwa na ulinzi kwa makarani kwa maeneo yote, ili kama kunatokea kuna mtu analeta usumbufu, karani wa sensa awe katika usalama. Lengo la kwanza ni hamasa. Na unaona kabisa wa sensa anazunguka nchi nzima, anaenda kwenye magulio, popote ambapo kuna watu anafika kutoa elimu. Kwa hiyo hatungependa kwenda huko kwenye kutumia nani, kwa sababu mwisho wa siku hao ni wadau wetu. Kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunafanya shughuli nyingi za kitakwimu, tunafanya tafiti nyingi. Kwa hiyo tunarudi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tusingependa kutumia hiyo nguvu. Elimu itolewe, na ndio ombi letu kwa viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya ulemavu na watu wengine wote, tusaidiane kusukuma elimu ili watu washiriki kwa hiari. Mtu anayeshiriki